Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu, ma'shara a'immati almasajid wa ma'shara ad-du'a wal khutaba wal mudarrisin wa 'ammati almuslimin, qadhiya tunayoizungumzia, qadhiya ya ushia, ni qadhiya hasasia jiddan, ni kadhia muhimu sana, kadhia ya hatari ya mustakbali wa Uislamu wetu. Ndugu zetu wengi wanashawishiwa, wanaghuriwa, wanadanganywa, wanajikuta wanaingia katika makundi ambayo hayako sawa, pengine bithamani bakhsin darahima ma'duda, kwa sababu tu hawajui uzito wa kile wanachokielekea. Kwa sababu mtu akijua uzito na ukubwa wa ubaya wa lile analotaka kulifanya, si rahisi kununuliwa kwa thamani duni. Lakini wengi hawajui uzito wa kile wanachokifanya, na kwamba naweza nikatoka nikaingia madhehebu haya, nikina madhehebu yale, si bado Muislamu bwana, Shia si Waislamu, mbona uenda Maka? Mbona Maka wenda? Ndio hoja yake kubwa anayosimamia. Na mashia nayo sasa, kama sisi si Waislamu, mbona tutapewa visa kuingia Maka? Sisi tunakwenda kwa mujibu wa misingi ya kisheria. Kama watawala wa Alu Saudi wamewapa visa nyinyi mkaingia kama mashia, ni wao. Kwani mangapi wanaoyafanya wao ambayo nyinyi hamyakubali kwamba katika Uislamu? Mbona mlikubali hili tu? Basi isabuni ni katika hayo makosa yao, kwa sababu wao si kitabu wala wao sio as-sunna. Sisi tuende kwa mujibu wa kitabu na sunna. Sasa hawa mabwana wamezidisha nguzo moja katika zile tano, wakazidisha nyingine, lakini kwao wakahesabu tano kuongeza moja ni tano, wakadhabu. Kwa hiyo wao wana nguzo ngapi? Sita. Katika nguzo za Uislamu wao wana nguzo sita kwa mujibu wa hesabu sahihi, sio hesabu za Muhammad Hussein al-Kashif al-Ghita na mashia wenzake. Nguzo hii walioilingania asili yake na mzizi wake imetoka kwa Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Msimsahau huyu mtu. Huyu mtu msimsahau, ni mtu muhimu sana katika hizi maudhui tunazozungumza kwao. Lakini wanajaribu kutabara naye kwamba kwa sababu al-Yahudi tunaonekana kama wana asili ya Uyahudi hivi, wa huwa kadhalika. Sasa baada ya hayo yote na uchafuzi wote huo wa maneno kutoa asili kutoka kwa Myahudi, na wao kusema wameongeza kama wanafikiri kwenye vitabu vyao, wakaingia katika vitendo sasa na kauli na kusarihi misimamo. Katika misimamo na athari ambazo zimedhihiri sasa kupitia itikadi hiyo na misimamo hiyo, jambo la kwanza wakadai kwamba yoyote asiyeukubali uimamu wa maimamu wao 12 huyo ni kafiri. Na kitabu hapa nimekuja nacho, hili limezungumzwa kwenye vitabu vingi, lakini nimekuja na kimoja katika hivi. Hiki chaitwa Tafsirul Burhan, au kwa jina nyingine Mir'atul Anwari wa Mishkatul Asrar. Kimeandikwa na al-Alim al-Jalil Abu al-Hasan ibn Muhammad Tahir al-Amili. Sikia Amili nisba ya Jabal Amil Lebanon, Lubnan, min a'lam al-qarn ath-thani ashar. Kitabu hiki kimechapishwa Beirut, Lebanon, huko kwa Hizbullah. Katika mukaddima wa tafsiri hii Al-Burhan cha huyu mwana wa chuoni wao Abu al-Hasan al-Amili, ukurasa wa 34 kwenye mukaddima, nimeweka alama huko, anasema hivi. Moja katika kauli hizo nimeitaja hapa, nyingine sikuitaja. Anasema hivi: i'tiqaduna, itikadi yetu, fi man jahada imamata amiri almu'minin, Wal a'immati min ba'dihi, itikadi yetu kwa yule ambaye ameukanusha ameupinga uimamu wa Amiri al-Mu'minin Ali na maimamu waliokuja baada yake, annahu bimanzilati man jahada nubuwata al-anbiya'i alayhim assalam, kwamba yeye yuko katika daraja ya wale ambao wamepinga utume wa manabii alayhim assalam. Wa fi man aqarra bi amiri al-mu'minin, na kwa yule ambaye amemkubali amemkiri amiri al-mu'minin Ali, wa ankara wahidan mimman ba'dahu min al-a'immati alayhim assalam, na akampinga mmoja katika wale waliokuja baada yake katika maimamu alayhim assalam, annahu bimanzilati man amana bijami'i al-anbiya'i, naye yeye atakuwa kwenye daraja ya yule ambaye amewapinga mitume wote, wa ankara nubuwata Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, lakini akaupinga akaukanusha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni kauli ya Al-Burhani, yani Al-Amili katika tafsiri yake Al-Burhani. Anasema itikadi yetu tena, yeye akiwa nukuu maimamu wao wengine huko, anamnukuu Al-Faqih As-Saduq Abu Ja'far Muhammad ibn Babawayhi Al-Qummi mwenye kitabu chake Man la yahdhuruhu al-Faqih. Si ilikuwa nikakisahau, ana maneno mazuri mule dhidi yao, lakini si kwetu sisi. Hiyo kauli ya kwanza. Yoyote atakayepinga uimamu wa maimamu wao ni sawa amewapinga manabii wote. Wewe umempinga Nuhu, umempinga Ibrahim, umempinga wote, Hud, Saleh, Lut, Musa, Isa, Daud, wote umewapinga mpaka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alayhi salatu atamu taslim, kwamba wewe umewapinga. Na ukiwakubali, ukimkubali Ali lakini ukasema mimi sikubali hao wengine kwamba walikuwa ni maimamu, basi sawa sawa umewakubali wote hao, lakini umempinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe Muislamu, ni watu wangapi ambao hawaitakidi uimamu wa maimamu 12? Je, ni Waislamu hao? Si Islamu, kafiri. Hilo litadhihiri watakapokuwa wana nguvu. Sasa hivi tutakuwa pamoja, tutashirikiana bega kwa bega, lakini wakitia mkononi wao, wakiwa na mamlaka wao, sasa wana nguvu, yatadhihiri hayo na mengine yashadhihiri. Haya, katika niliyonukuu kwenye kitabu hiki hiki ukurasa huu huu wa 32 kwenye mukaddima wa kwanza wa kitabu ya Tafsiri al-Burhan, ni hii nilionayo hapa. Anasema waqala al-allama as-Sa'id wal-fahamatu as-sadid, maana wanasifiana kwa majina makubwa makubwa hao. الشيخ المفيد طيب الله تربته في كتاب المسائل، في كتاب المسائل. Anamnukuu al-Mufid katika wanachuoni wakubwa wa zamani. Anasemaje al-Mufid? Anasema ittafaqat al-imamiyatu. Unajua maana ittifaq? Ittafaqat al-imamiyatu, wameafikiana Shia imamia ala anna man ankara imamata ahadin min al-a'imma, juu ya kwamba yoyote atakayepinga uimamu wa mmoja miongoni mwa maimamu wale 12, wajahada ma aujabahu Allah ta'ala lahu, na akapinga atakayepinga aliyowajibisha Allah kwake huyo imamu, min fardhi itaatihi, katika ulazima miongoni mwa ulazima wa kumtii, fahuwa kafirun dallun mustahiqqul khulud fi an-nar, huyo ni kafiri mpotevu mwenye kustahiki kukaa motoni milele. Waqala fi al-Muqni'a, na amesema, maneno yanaendelea lakini hapo anasema waqala fi al-Muqni, na amesema al-Mufid kwenye kitabu kingine chaitwa al-Muqni'a, la yajuzu li ahadin min ahli al-iman, haitafaa kwa yoyote katika watu wa imani ya kuamini hiyo mambo ya imamu, an yughassila mukhalifan lilhaqqi fi alwilaya, kumuosha akifa, kumuosha yoyote mwenye kukhalifu haki ya wilaya, wala yusalli alayhi, wala kumsalia, wala yusalli alayhi, wala kumsalia. Si haki an yughassila mukhalifan lilhaqi fi Wala yusalli alayhi, wala kumsalia. Tuko pamoja? Al-Burhani. Sasa haya mmeyatoa wapi yote haya mpaka mwafikia kuwakufurisha watu kwamba hawa wanafanya hivi sasa wakati wa imamu kafiri? Turuke katika nukta hiyo. Baada ya hapo sasa, sisi sasa hivi wanalingania kwenye umoja, sisi tutoka wahda, wenyewe na lugha ya wahda. Amerika wadhalilisha Waislamu, Mayahudi wa Zayuni wanawatesa na kuwakalia wa Palestine, fulani kibaraka, Saudia kibaraka, nchi za Kiarabu zote vibaraka mu Amerika. Kwa lazima sisi tuwe kitu kimoja Waislamu, tuwe na wahda, tupambane dhidi ya Amerika, tupambane dhidi ya fulani, jambo letu ni pamoja, tuwe na nguvu. Wanawachuoni wao wanasema nini kuhusu suala la wahda? Sisi hatuwezi kusikiza propaganda za watu kwenye midomo yao. Nahnu nadinuka bima fika, kwa kile ulichokuwa nacho kwenye vitabu vyako. Tutaki masala ya wenyewe wanasema bla bla, hakuna masala katika kitabu Al-Anwar an-Nu'maniyya cha huyo As-Sayyid Ni'matullah al-Jazairi, kwenye kitabu hiki ukurasa juzu ya pili ukurasa wa 243, afwan sawa sawa ni 200 kwa mujibu wa chapa hii, 278. Akawazungumza Ashaira pale na maneno yanazungumza, akawatia kwenye ukafiri, akamaliza. Sasa atakutilia nguvu kwamba hao ni makufar. Sasa akasema hivi, ndio maneno haya nimeyanukuu, uko nayo kwenye ukurasa wa 20 hapo. Asema inna lam najtami' mahum ala ilahin, hakika sisi hatukuungana na wao kwa Mungu, tuungana na wao masunni kwa Mungu Allah, wala ala nabiyin, wala hatukuungana na wao kwa mtume, wala ala imamin, wala hatukuungana na wao kwa imamu. Mungu wetu sisi. Wadhalika annahum yaqulun, na hilo ni kwa sababu wao masunni wao wanasema inna rabbahum, hakika mola wao huwa alladhi kana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabiyahu, ni yule ambaye alikuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, wa khalifatuhu, na khalifa wake huyo Muhammad, baadahu, baada ya Abu Bakr, ni Abu Bakr. Wa nahnu, na sisi Shia, la naqulu bihadha ar-rabbi, hatumuitakidi Mungu huyu, wala bidhalika an-nabii, wala hatumuitakidi mtume huyo, tumwamini, bal naqul, bali sisi tunasema inna ar-rabba alladhi khalifatu nabiyihi Abu Bakr laysa rabbana, Mungu Mola ambaye khalifa wa mtume wake ni Abu Bakri, huyo sio Mungu wetu, wala dhalika an-nabiyyu nabiyana, wala huyo nabii si nabii wetu. Hiki hapa kitabu na maneno ndo haya hapa, nimetia rangi siku nyingi, kitabu Al-Anwar an-Nu'maniyya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukhalifa. Sisi hatumkubali Mungu ambaye nabii wake ni Muhammad, nabii Muhammad ambaye khalifa wake ni Abu Bakar. Sisi hatumkubali Mungu huyu kabisa kabisa, wala nabii sisi hatumkubali. Kama wenyewe wapo watakuja kusema hapa, vitabu vimejaa tumbaku hivi. Allahu musta'an. Mimi nitakuwa navuta vuta kidogo ili kurahisisha. Haya, hatuwezi kujadili kidogo hapa.
Sasa tufanyaje sisi? Hivi juzi juzi kuna mmoja asema hivi, wajua ushia ni order kusema ushia ni huu ulioko Lamu, Malindi, Mombasa, Tanga, Dar es Salaam, si wapi, yani ule ndio ule ushia wenyewe hasa wa Ahlul Bait. Wao wananukuu maneno, kuna mashia wametengenezwa na Amerika na Muingereza, wanazungumza maneno ya kuleta farka. Kwa hiyo sisi hatusemi kabisa. Ziko lugha hizo zinaletwa kuleta tashwishi, ni maneno ya uongo. Leo mtu yoyote ukitaka kumzungumza mtu yoyote kwa mujibu wa itikadi zake, ushahidi wa kwanza ni yale anayosema na kuyaitakidi. Lakini kama mkweli katika madhehebu hayo, basi sisi tuangalie masadiri za madhehebu yao. Hatuangalii vyombo vya habari na propaganda, tuangalie ule msingi wa madhehebu yao. Sasa kuna mambo mawili, chagua moja ya mambo mawili: ima ukubaliane na yale yaliyomo kwenye vitabu vyenu kama alivyokubali Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi mwenye kitabu Al-Muraji'at, The Right Path, kwamba hivi ni vitabu tunaviamini na kuvisadikisha na yote yaliyomo ni kweli, Al-Kutubu Al-Arba'a, uamini hivyo. Kwa hiyo wewe itikadi yako ni hiyo, tutakulazimisha na hilo. Au useme kwamba mimi vitabu hivyo sina imani navyo, sivikubali, na kama ni ya ukafiri basi wao ni makafiri, wakufurishe hao, tuone kwamba kweli wewe huko pamoja na wale. Lakini kila ukiamka asubuhi unasema kwenye Bukhari kuna kitu fulani, katika angalia Sahih Muslim kuna kitu fulani. Mbona wasema vitabu vya Ahlus Sunna na vyako vimejaa takataka za aina hii, kufuru? Mimi sijawahi kuona katika vitabu vilivyoandikwa vimejaa kufuru inayoelea juu kama Biharul Anwar na Al-Anwar an-Nu'maniyya. Yani ukitaka kudondoa ule ukafiri ule, unaweza kupata mambo zaidi ya 1000 ya kufanya kwamba Shia ni kafiri, wala upate shida. Ni vitabu tu, ukikaa ukivisoma utayaona yale ukafiri. Sasa mimi sitasikiliza vyombo vya habari vyasemaje, Mashia almurtazaka juu ya mimbari wasemaje, sitaangalia wao. Mimi nitaangalia kile kinachosemwa katika vitabu vyao na mabwana wao, na je wao wanawatazama vipi wale. Kwa hiyo kama wazungumza tofauti na lugha yako, ni kama lugha yetu kwamba sisi ni kitu kimoja, nguzo zetu za Uislamu ni tano, hakuna nguzo ya sita ya uimamu. Abu Bakari ni sahaba bora baada ya Mtume swalla sallam, hakuna mtu bora katika umma huu baada zaidi ya Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Sisi tuko kitu kimoja na hawa ni watu bora, na wale wake wa Mtume swalla sallam, Aisha na Hafsa ni ummahatuna, au wake wa Mtume swalla sallam ni ummahatuna, ni mama zetu sisi, tunawaheshimu, ni watu bora wake wa Mtume swalla sallam duniani na akhira, huko katika janna. Kama lugha yetu ni hii, iseme wazi, itangaze. Hatutaki kubabaishwa. Na hawa wenye kuwatukana na wao wabainishe kwamba hawa ni watu dhullal, ni watu waliopotea. Haya, nisiseme sana kwa sababu kuna mambo ya faida ambayo yanakuja huko mbeleni. Sasa katika kuyabatilisha madai haya kwamba si madai ya kweli, kwa sababu wao wamejenga misingi kwamba Abu Bakari hawezi kuwa imamu wala Umar wala Uthman wala wale waliokuja wengine katika Bani Umayya, Bani al-Abbasi na wengineo hawawezi kuwa wao ni maimamu, kwa sababu sifa ya imamu, moja katika sifa zake lazima awe maasum. Imamu asiwe anakosea, awe amekingwa na makosa, amekingwa na kusahau tangu kuzaliwa kwake mpaka kufa. Hayo wameyataja na kwenye vitabu vyao hivi nimekuja navyo hapa baadhi yake vya Kiswahili. Mfano kitabu cha Uimamu kinaitwa Uimamu au Makamu ya Mtume. Hiki kimeandikwa na mwanachuoni mmoja alitoka bara Hindi, alikuwa yuko Tanzania miaka mingi, akiitwa Allama Said Said Akhtar Rizvi. Alifariki miaka ya karibuni. Alikuwa ndiye kiongozi mkuu wa Bilal Muslim Mission Tanzania. Allama Akhtar Rizvi, hiki kitabu chake Uimamu Ametaja yale masharti ya uimamu na kwamba hawa maimamu wetu sisi masunni namna walivyokosa masharti hayo. Moja katika sharti hizo, imamu lazima awe maasum, awe amekingwa. Jambo la pili, imamu achaguliwa kwa nas. Wameyataja na mimi nimeyataja hapa baadhi yake, lakini sasa tukianza kuyachambua kwamba imamu lazima awe maasum, katika kitabu hiki cha Rizvi katika ukurasa wa 60, afwan, vizuri tufunge maneno kwa sababu maneno haya yanarekodiwa, yanafika mbali. Katika ukurasa wa 24 alipotaja sifa za imamu, sifa ya tatu au sifa ya pili anasema utakatifu, yani isma. Sifa ya pili kwa imamu kuwa nayo ni isma, utakatifu au kutotenda dhambi wala kukosea. Kama imamu si mtakatifu, yani si maasum, utakuwepo uwezekano kwake kukosea na vile vile kuwadanganya watu. Sasa maimamu wenu si maasumun. Abu Bakari mwenyewe amezungumza wazi katika hotuba yake, wazi kabisa akasema, mimi siseme maneno matupu matupu. Kwa nini siseme maneno matupu matupu na kati vitabu vipo bwana? Kuna mshia mmoja Mtanzania, yeye anaitwa Omari, yani Omar Jumaa Mayunga, maarufu Omar Jumaa Mayunga. Sasa hivi ametoa tafsiri, niko nao chapa ya kwanza na chapa ya pili. Sikuja nayo kwa sababu gani, lakini kuna maneno yalikuwa nataka nihitaji kuyataja kulitoa faida zaidi. Ameandika kitabu chake cha Tarikhi ya Kiislamu, Tarikhi ya Kiislamu, Omari Jumaa Mayunga. Baadaye miaka karibuni akabadilisha ili jina, anasema mimi kuanzia leo sio Omari, mimi ni Ali. Na ile tafsiri yake, tafsiri mubini tu, Ali Jumaa Mayunga. Wanasema labda pengine watu tofauti, wewe umejuaje kakabadilisha? Mukaddima wa tafsiri yake ameeleza kwa nini kabadilisha jina. Nilikuwa naitwa Omari, sasa hivi siridhiki kuitwa tena Umar, mimi ni Ali. Mnanielewa sijui? Sasa katika anayoyasema kwenye kitabu, tusizungumzie mambo ya shakhsia ya mtu binafsi, sio? Haya ni mambo yeye, lakini nazungumza ile hali halisi ilivyo. Sasa huyu bwana kwenye kitabu chake hii Tarikhi ya Kiislamu, katika aliyoyazungumza ni kuhusiana na maneno ya Abu Bakari akayajadili Omar aliposema kwamba mimi ni mtu katika watu, nimechaguliwa mimi, nikipatia mimi basi nisaidieni, lakini nikikosea mimi basi fakawimuni, ninyosheni mimi, kwa sababu mimi nina sheitani yatarini, shetani mimi huwa ananiandama, anakuja, wewe msinifuate tu. Aonyesha kwamba sasa huyu hawezi kuwa imamu kwa sababu mwenyewe ashakiri kwamba ana nini, ana shetani. Hapa amezungumza maneno haya, kanukuu maneno haya, lakini hakuyafanyia tarjama. Sasa hakika mimi ninaye shetani unifikia mara kwa mara, basi wakati wote atakaponifikia mniepuke. Abubakari huyo kwenye ukurasa wa 40. Kisha akasema, akataja aya, Mwenyezi Mungu anasema inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun, hakika sisi tumewajalia mashetani kuwa ni marafiki wa wale wasioamini. Abu Bakari ana shetani, kila aliye rafiki na shetani si muumini. Abu Bakari ni nani? Mwenyezi Mungu anasema tena, waman yakuni shaytanu lahu qarinan fasaa qarina, na yule ambaye amekuwa shetani ndiye rafiki yake, basi ana rafiki mbaya sana. Mpenzi msomaji, hii ndiyo hali ilivyo. Abu Bakari anasema, Abu Bakari ana shetani anayemsumbua. Umesoma maneno ya Mwenyezi Mungu anasema nini juu ya mtu kama huyu? Katika tatizo kama hili, Umar bin Khattabi alizuia kumpa ukhalifa Zubair bin Awam, akatoa sababu kwa Zubair kwa tabia anazomfahamu yeye, siku fulani huwa shetani na siku nyingine huwa binadamu. Akaendeleza maneno mengi hapa. Huyu ni mshia Mwafrika, si Mwarabu, si Muhindi, si Mbulushi, si Mzungu, ni katika sisi. Ameambiwa maneno akakubali, akaona kwamba ushia ndio sawa.
Azungumza haya, yani ndio athari ya Ibn Saba sasa ambayo imedhihiri katika jamii yetu, asema haya. Sasa Abu Bakari hawezi kuwa khalifa kwa sababu ana shetani, kwa hiyo sio maasum. Katika ukurasa wa 23 hapa nimelitaja hili jambo. Sasa hebu tuangalie maimamu wa Shia wao wasemaje. Je, nao wana isma au hawana? Hiki ni kitabu chaitwa As-Sahifa As-Sajadiyya Al-Kamila, kitabu cha Kishia, kitabu maarufu sana, dua zao nyingi wanazitoa humu. Sikia waimba kutoka kwenye Sahifa As-Sajadiyya. Hiki ni cha Kiarabu, lakini pia nimekuja nacho kingine cha Kiingereza. Hebu nipe kile Sahifa As-Sajadiyya hiyo hapa. Hii imeandikwa kwa Kiarabu na kwa Kiingereza. Hizi ni dua hizi. Tuko pamoja? Kuna nini humu ndani? Ukifungua katika Sahifa As-Sajadiyya dua za Imamu Zain al-Abidin, ukurasa wa 151 wa kitabu changu hiki hapa. Zain al-Abidin ndio imamu wa nne kwa wao. Ali bin Abi Talib imamu namba 1, anayefuatia ni Al-Hasan ibn Ali, mtoto wa Ali bin Abi Talib, mtoto wake mkubwa. Anayefuatia ni Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, imamu wa tatu. Anayefuatia imamu wao wa nne ni mtoto wa Al-Husayn anaitwa Ali ibn Al-Husayn, lakabu yake Zainul Abidin au As-Sajjad. Unaelewa? Sasa Sajjad au Zainul Abidin amenukuliwa zile dua zake alikuwa akiziomba na maneno yake anayosema. Anasema hivi, sikilizeni. Katika aliyosema anamwambia Allah, qad malaka ash-shaytanu inani fi su'i dhanni wa dha'fi al-yaqin fa ana ashku su'a mujawaratihi li wa ta'ata nafsi lahu wa asta'simuka fi min malakatihi wa atadharra'u ilayka fi sarfi kaydihi anni wa as'aluka fi an tusahhila ila rizqi sabila. Maana yake sema hakika shetani amenitawala na ametulizana kwangu mimi. Kad malaka shaytanu an inani, shetani amenitawala, ameshikilia zimamu yangu, hatamu ameishika, amenitawala. Fi su'i dhanni wa dhafi al-yaqin, kutokana na ubaya wa dhana yangu na udhaifu wa yaqini yangu. Fa ana, basi mimi, ashku su'a mujawaratihi li, mimi ninashtakia, ninalalamikia kwako uovu wa yeye kusuhubiana na mimi, wa ta'ata nafsi lahu, na nafsi yangu kumtii yeye. Sio bwengo kama lile la Abubakar ile, si ndio lile lile shetani hili, sio lile. Katika sehemu nyingine anasema hivi katika kitabu hiki hiki, nitawatajia sahifa lakini uje tuisome kwa haraka haraka kidogo sababu wakati unatukimbia. Allahumma inna ash-shaytana qad shamita bina idh shay'anahu ala ma'siyatik. Ewe Allah Mola wangu, hakika shetani amefurahia kwetu kwa furaha ya uadui kwa sababu tumemfuata yeye kwenye kukuasi wewe. Sisi tunakwenda hivi makavu makavu maneno. Usituambie kasema hivyo tawadhu sio kadha. Abubakar pia anaweza kusema kasema kwa tawadhu. Si nyinyi mtaka hivyo makavu makavu, ukisema hivyo hivyo ndio hivyo hivyo ndio hivyo hivyo. Sasa mbona shetani huyu, sisi hatuamini maneno haya wala tuaminiane, tuna ihtiram kwa asada alkiram, masahaba, tabi'in, tuna ihtiramu kwao, lakini mtulazimisha sisi twende na ile logic yenu. Shetani huyu alimtawala Ali Zain al-Abidin, si ndio yule yule wa Abu Bakar? Na sisi tunaambia waman yakuni shaytanu lahu qarina fasaa qarina inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun. Khalas, kadhia imekwisha. Kwa hiyo Zainul Abidin kuanzia leo si imamu. Kwa nini? Kwa sababu si maasum, ana shetani. Kitabu chenu tumeelewana? Itabidi muelewe hivyo hivyo, itabidi muelewe. Katika sifa ya imamu kwao Tunakwenda ndani zaidi, sema kila unashuka kidogo hivyo hivyo unashuka. Katika sifa ya imamu kwa wanasema imamu awe amechaguliwa kwa andiko la wazi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Allah amtangaze, amwambie Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam amtangaze. Na katika jambo alilotangaza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ukhalifa, mpaka tumeifanya kwa ni nguzo ngapi? Nguzo ya sita. Sasa na ukhalifa hauendi kwa shura wala hauendi kwa kuchaguliwa na binadamu. Hivi ndio wanavyotuambia, na wanataja aya wayakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, wanaanzia hapo. Allah anaumba anachokitaka na anayemchagua anayemtaka. Ma kana lahumul khiyara, hawana wao khiari yoyote. Hakuna kukata shauri, hakuna kukaa shura, sio ahlu shura, sio kina nani tumchague fulani, hakuna jambo hilo. Imamu anachaguliwa na Allah, lakini tunaona ndani ya Qur'ani hakuna hata kipande cha aya kinachosema kwamba Ali ni imamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna. Na hadithi wanazozitegemea katika hili, katika masala ya khilafa, sihahuha ghairu sariha, zile zilizokuwa sahihi katika hizo haziko wazi, zina ihtimali na ihtamili aujuh, na zile zilizokuwa wazi ghairu sahiha, si sahihi, zimepokewa baadhi ya wapokezi wao ni kadhabun, bali ni katika ghulat ndio wamepokea. Kama mfano hapa nitataja mfano tu kidogo, alafu niende katika nukta hii. Wao wanaitakidi kwamba imamu wa 12 amezaliwa, aitwa Al-Mahdi, yani Muhammad ibn al-Hasan al-Askari sahibu zaman, na wakimtaja wanasema faraja Allah, faraja, wanasema ajjala Allah faraja, sio faraja, ajjala Allah faraja, Allah fanya haraka huko aliko atoke, sahibu zaman. Wanasema Allah subhanahu wa ta'ala amlete, wanasema huyu kashazaliwa. Hii Al-Kafi, usulu min Al-Kafi, ilipotaja katika kitabu Al-Hujja, babu maulidi sahibi zaman, huu ni mlango wa kuzaliwa sahibu zaman Al-Mahdi, akataja hadithi kama 32, zote zimepokelewa na ghulat wote, maghulat wale ambao wao wanaitakidi kwamba makafiri ndio walipokea hadithi hizo ndani ya vitabu vyao. Lakini kwa mujibu wa mwendo waliokwenda nao Al-Musawi itabidi tuzikubali, na kwa mujibu wanaokwenda nao wao itabidi tuzikatae hizi hadithi. Lakini tukienda kwa mwendo wa Musawi, ina maana kuna mambo mengine itabidi tuyakubali, tuyaache kwanza, kwa sababu tuko huko. Nirudi katika nukta. Je, Ali bin Abi Talib msimamo wake ni upi katika suala la ukhalifa? Je, khalifa anachaguliwa kutoka mbinguni na Allah tabaraka wa taala kwa nas kama vile utume, na lazima atangazwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au khalifa ni shura? Leta kitabu kimoja kinaitwa Nahjul Balagha cha Kiswahili hiki hapa. Hii ni Nahjul Balagha, imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, yani tarjama ya hii ya Kiarabu inaitwa Nahjul Balagha. Iko chapa mbalimbali na chapa tofauti tofauti, lakini hii ni moja katika hizo. Na hii ni Nahjul Balagha tarjama ya Kiswahili. Wanafanya juhudi, si mchezo bwana. Hii imetarjumiwa Kiswahili hapo Tanzania na imetawanywa, iko ya Kiingereza na lakini Kiswahili, lakini hiki hii hapa. Pale mwanzo kuna maneno ya kuwasomea kwenye kitabu Utawala na Uendeshaji katika Sera ya Imamu Ali alayhi salam. Mwenye kitabu hiki anaitwa Ali Salah, mwanachuoni wao, anaeleza sema hivi: Nahjul Balagha. Na waarifishie hiki kitabu kwanza. Nahjul Balagha ni kitabu maarufu sana katika ulimwengu wa Kiislamu na kinatumiwa na Waislamu wote kama rejea katika masuala yao mbalimbali. Ni kweli? Nikutakuye kuipigia kampeni tu kwamba Waislamu wote watumia Nahjul Balagha katika mambo mbalimbali. Si kweli. Wengine hawana kabisa na wengine wakisikia sasa. Kitabu hiki kama ilivyoelezwa hapo juu Ni mkusanyiko wa hutuba, yani khutba zile khutab, barua, semi na hikma za Imamu Ali, yani ile misemo yake ya kihikma ya Imamu Ali. Ni mkusanyo wa mwanzo kabisa wa kimaandishi ya mwenyewe Imamu Ali alayhi salam. Kwa Mashia hiki kitabu hiki ni kitabu sahihi baada ya Qur'ani tukufu. Kwa Mashia hiki ni kitabu sahihi baada ya Qur'ani tukufu. Hakuna kitabu kingine chochote walichokiita sahihi. Mwisho wa kunukuu. Mnaelewa? Intaha kalamu. Sasa tuende na kitabu sahihi baada ya Qur'an. Kinasema nini? Tukifungua katika Nahjul Balagha ukurasa wa 423, barua nambari 245. Sababu hizi ni barua. Kwa ukurasa wa 423 hapa kwenye Nahjul Balagha ya Kiarabu na kuna ya Kiswahili kwenye ukurasa wa 423 hivyo hivyo. Ndio huku 427 na huku 423 Kiarabu 427. Hii ni chapa ya Ansarian Publication Qum, na hii imechapishwa na Al-Itra Foundation Dar es Salaam, ukurasa wa 423. Barua yake inasema wa min kitabi lahu alayhi salam ila Muawiya, na miongoni mwa barua zake alayhi salam kwa Muawiya. Sikiliza anachosema Ali bin Abi Talib: innahu bay'ani alqaum alladhina bay'u Aba Bakr wa Umara wa Uthmana ala ma bay'uhum alayhi falam yakun lishahidi an yakhtar ولا للغائب أن يرد وإنما الشورى للمهاجرين والأنصار فإن اجتمعوا على رجل وسموه إماما كان ذلك لله رضا فإن خرج من أمرهم خارج بطعن أو بدعة ردوه إلى ما خرج منه فإن أبى قاتلوه على اتباعه غير سبيل المؤمنين وولاه الله ما تولى. انتهى كلامه. Endelea, lakini haya ndio maneno ambayo pana mahali shahid. Maana yake anasema katika kitabu cha Ali bin Abi Talib, kwa hakika wamenipa bai'a, yani kiapo cha utiifu. Ali anamwandikia Muawiya, sikiza Muawiya bwana, mimi nimepewa kiapo cha utiifu kwamba wamekula kiapo watanitii mimi, bai'a. Watu ambao walimpa bai'a Abu Bakar, Umar na Uthman, wale wale masahaba walimchagua Abu Bakar ndio walinichagua mimi. Weka hiyo katika akiba, kama ikiwa dhalama watakuwa ikachaguliwa na dhalama, fasaka, fajara, kafara, sio? Wakiwa wako hivyo basi ndio hao hao walimchagua. Kama wakiwa ni Waislamu wa kweli walimchagua Ali, ndio wale wale walimchagua Abu Bakar na Umar na Uthman. Haya, kwa yale yale waliompa bai'a, waliowapa bai'a, yale yale hawakutoa bai'a kwa Ali kwamba usimamie Uislamu na kwa Abu Bakari kwamba usimamie maslahi yetu. Yale yale ya kuunusuru Uislamu na kupigania Uislamu, yale yale ndio yale yale walionipa bai'a mimi. Falam yakun lishahidi an yakhtar, hakuwa na hiari aliyohudhuria. Watu waliohudhuria pale hakuna alisema mimi bwana na hiari ya kuchagua, la, watoto walikubali. Wala lilghaibi an yarudda, wala asiyekuwepo hakukataa, hakuwa na hiari ya kukataa. Wa innama shura, na hakika si vingine shura inayokubalika lilmuhajirina wal ansar ni ile ya muhajirina na ansar, kwa sababu ndivyo Qur'an inavyotuambia kuhusu watu hawa. Hawa ni watu wema, wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan wafani radiyallahu anhum.
Man radiyallahu anhu fala yashqa abada. Wa ridwanullahi akbar, ridwanullahi akbar. Sasa hawa muhajirun na ansar wao, fa in ijtama'u ala rajulin, wakikusanyika wao wakiafikiana kwa kumchagua mtu yoyote, wasamauhu imama, kisha wakamuita imamu, kana dhalika lillahi ridha, hilo huwa kwa Allah ni radhi, Allah yuko radhi na hilo. Amechaguliwa na watu aliwaridhia, kwa hiyo Allah yuko radhi na hilo. Haya ndio maneno ya Ali bin Abi Talib. Fa in kharaja min amrihim kharijun bita'nin, na akiasi kama mtu yoyote ataasi amri yao kwa sababu ya tuhuma au bid'a, watamrudisha kwenye haki kutoka kule alikoasi, na kama atakataa watampiga kwa kufuata njia isiyokuwa ya waumini, na Allah atamwelekeza alikoelekea, kama anavyosema Allah katika aya 115 ya sura An-Nisa, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Si ndio Qur'an inavyotuelekeza? Na maneno ya Ali utaona yameendana na Qur'an, sio yale maneno ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Abdullah ibn Saba al-Yahudi, sio maneno yale. Yale maneno yake yalivyo yanafanana maneno ya mashia wa leo. Maneno ya mashia wa leo ya leo utaona yanafanana maneno ya Abdullah ibn Saba al-Yahudi, ya kusema Ali ndio imamu na lazima amechaguliwa na Allah tabaraka wa taala, na wale waliomkhalifu Ali wale ni watu waovu makafiri. Maneno ya Ali hayako hivyo. Maneno ya Ali yako kama Qur'ani, kama tunavyosema sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa. Tumefahamu. Sasa haya ni maneno ya Ali bin Abi Talib, na ndiyo maana katika Biharul Anwar Ali bin Abi Talib alitoka mguu mosi mguu pili, akenda mwenyewe kwa Abu Bakar akampa bai'a. Tuko katika suala la uimamu kwanza, mambo mawili tutayataja, suala la imamu na masahaba. Sasa wacha nimalizie kidogo suala la uimamu, ili kuthibitisha uongo wa madai ya Abdullah ibn Saba na uongo wa madai na itikadi ya Shia Ithna Asharia wa zamani na wa leo juu ya ukhalifa wa Abu Bakri na ukhalifa wa Umar na Uthman na Ali. Ukhalifa wa Abu Bakar na Umar na Uthman, kuukataa kwao na njia za kuukataa na njia za kuukubali ukhalifa wa Ali, namna walivyokwenda kimakosa na kiupotevu katika moja ya hujja na adilla almudamdima. Ni maneno tulinukuu kutoka kwenye Nahjul Balagha, na mingine ni maneno ambayo yametajwa katika Aslu Shiati wa Usuluha na katika ya Kashful Ghita, kadhalika yaliyotajwa na katika Biharul Anwar ya Al-Majlisi. Al-Bihar al-Anwar amenukuu katika kitabu Al-Gharat. Anasema nini Ali bin Abi Talib? Hebu tuangalie kidogo kwenye kitabu chao Biharul Anwar.